Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa EZTV, karibu katika kipindi chetu cha Jabal Hira. Leo tutakuwa na mada inayozungumzia matunda ya elimu, kwa Kiarabu wanaita thamaratul ilmu. Studioni niko na Shekhe Ali Muombwa kutoka ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Shekhe Ali, karibu, jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma alhimna ilman na'rifu bihi awamirak wa na'rifu bihi nawahiyak warzuqna allahumma balaghata fahmi nabiyyin wa fasahata hifdhi almursalin wa sur'ati ilhami almalaikati almuqarrabin واكرمنا اللهم بنور العلم وسرعة الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا أيها الإخوة المستمعون والمشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenipatia fursa hii kuweza kuungana nanyi katika kipindi hiki cha Jabal Al-Hira, na kama alivyosema mwenyekiti nijitambulishe. Kwa hiyo kwa jina naitwa Ali Muombwa Hassan kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, nikiwa katika kitengo au division ya fatwa na utatuzi wa migogoro. Shukran.
Haya, asante mtazamaji, asante Sheikh Ali pia kwa maelezo mafupi hayo ya ufunguzi wa kipindi chetu cha leo. Na utakumbuka mtazamaji wa EZTV, vipindi viwili vilivyopita tulizungumzia kuhusiana na elimu na umuhimu wa elimu pamoja na nafasi ya jamii katika swala zima la elimu. Leo mada yetu kama ambavyo nimeanza kuitambulisha inahusiana na matunda ya elimu katika jamii. Elimu ina matunda yake. Sheikh Ali, tuanze, tunaposema matunda ya elimu tunakusudia kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika suala hili ambalo umeniuliza ni suala muhimu sana, na kwa kuanza kabisa kuweza kutambua au kufahamu maana ya matunda ya elimu, hili ni neno ambalo kwamba maneno haya ni maneno mawili, kuna matunda halafu na elimu. Suala la elimu si geni, kwa sababu bahati nzuri mashallah vipindi ambavyo vimetangulia viwili kama ulivyozungumza vimeelezea suala la elimu, lakini zaidi hapa labda tujikite katika kutoa ufafanuzi na maana ya neno matunda. Hili kama neno ulivyozungumza, asili yake neno linatokana na neno la Kiarabu thamara, na thamara ni tunda. Na tunapoangalia asili ya tunda, maana yake ni tunda ambalo kwamba mathalan tunachukulia kwenye asili thamaratu shajara, tukichukulia mfano, na ndio asili ya tunda, maana yake inakuja kwa maana tunda la mti tayari. Kwa hiyo thamara maana yake ni tunda. Kwa tunaposema thamaratul ilmi, matunda ya ilmu au matunda kwa hiyo matunda yanapokuwa mengi. Lakini sisi tunaposema matunda, je, tunakusudia? Maanake tunda ni lile ambalo kwamba inaluliwa, inaweza kuwa labda tofaa, inaweza kuwa embe, chungwa na matunda mengine ambayo tunakula yanatokana na miti. Unaona eh? Lakini sasa je, hapa ndio makusudio au matunda yanahusiana tunapozungumzia maana katika matunda tu? Hapana, kuna maana pana zaidi. Tunaposema matunda hapa, maana yake sasa makusudio ni manufaa.
Manufaa.
Manufaa ambayo yenye kupatikana. Hata tunaposema mathalan thamaratu ashajara, tuchukulie mfano huo huo mti, tunaposema matunda ya mti. Kwa hiyo mti katika miongoni mwa matunda ni yale matunda ambayo kwamba yanayopatikana baada ya mti ule kuweza kutoa maua, alafu baadaye yakapatikana matunda kama hivyo embe au tuseme machungwa na mengineyo.
Naam.
Lakini ukiachia matunda, kuna manufaa mengineyo ambayo yanapatikana katika mti. Tuangalie mathalan katika mti tutapata majani, wakati mwingine na magome.
Sawa sawa.
Haya yanatumika vile vile katika tiba au katika dawa, tunatumia, ni manufaa makubwa sana. Lakini ukiangalia vile vile mti huo huo tuna vile vile tunapasua mbao ambazo mbao hizo tunajengea, unaona. Lakini mti huo huo tunatumia vile katika matumizi labda ya kupikia kama kuni na makaa na mambo mengineyo. Kwa hiyo matunda mengi utakuta manufaa mbalimbali yanapatikana ukiachia hayo matunda hasa. Kwa mantiki hiyo, Hata tunapokuja katika masuala ya ilmu hapa, tunaposema thamaratu na nini, hatukusema matunda kama hilo labda tofaa, labda tutarajia tutapata labda matofaa huko au tutapata labda embe, lakini yale manufaa ambayo yanayopatikana kutokana na taaluma au kutokana na elimu. Kwa hiyo hiyo ndio maana yetu na makusudi yetu hapa, tutazungumzia yale manufaa ambayo yanayopatikana katika elimu. Naam,
Mpenzi mtazamaji wa Easy TV, tumemsikia Shekhe Ali Muombwa Hassan kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ametufafanulia maana tunaposema matunda ya elimu kwamba ni manufaa yale ambayo yanayopatikana kutokana na elimu. Tuje katika swali la pili, Sheikh Ali, tunaposema kwamba elimu ina matunda, vipi tunaweza kusema elimu ina matunda katika mazingira gani? Yani kaifa yakunu dhalika?
asante ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji. Tunapozungumzia matunda ya ilmu, kusema la ukweli, nyanja zake au uwanja wake ni mpana sana. Kwa dakika zetu hizi saa moja au dakika 40 au ngapi, hatuwezi tukayamaliza kutokana na manufaa makubwa ambayo au ndio manufaa makubwa yanayopatikana katika suala la elimu. Lakini labda tuweze kugusia kwa kile ambacho atakachotuwafikisha Mwenyezi Mungu kwa muda huu kuweza kuyazungumzia baadhi ya manufaa hayo. Na manufaa ya elimu yatakuwa yanajikita katika nyanja tofauti, kwa sababu kama vile ilivyo namna ya ule utafutaji wa ilmu au namna ya ule upatikanaji wa elimu yenyewe, basi na hali kadhalika matunda yake yanajikita hivyo. Kwa hiyo inawezekana katika haya matunda au manufaa ya ilmu yakapatikana kwanza ala alfardi, yani kwa mtu binafsi. Kama mimi nimesoma nikataalamika nikawa msomi kabisa mtaalamu, kwa kuna manufaa yanaweza karejea mimi kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Lakini kuna manufaa mengine au matunda mengine ya elimu yanarejea kwenye jamii. Tayari kama jamii, basi vile vile kuna matunda na manufaa ambayo kwamba jamii itakuwa inafaidika kutokana na taaluma na utaalamu hapo kwamba upo katika hii, inaweza kuwa ni taasisi fulani au inaweza kuwa kituo fulani basi, au inaweza kuwa vile vile taasisi fulani inatoa huduma fulani. Kwa hiyo katika mazingira kama hiyo pia inaweza kuwa manufaa katika jamii. Lakini pia kuna manufaa mengine ambayo yanarejea vile vile kwa katika nchi. Katika nchi kama daula moja kwa moja serikali, hali kadhalika kuna manufaa mengi tunapokuwa tayari serikali na wataalamu wazuri wamebobea katika fani mbalimbali, basi bila shaka kuna manufaa mengi yanaweza kupatikana katika suala hili. Lakini unakwenda suala linakwenda zaidi kwa upana zaidi mpaka hata kimataifa. Ulimwengu unakuwa tayari, nchi zima mataifa mbalimbali. Leo utakuta kuna ulimwengu nchi zilizoendelea zishapiga hatua kubwa kabisa za maendeleo kutokana na utaalamu na teknolojia ambayo kwamba tayari washafikia huko, na kuna nchi ambazo zinazoendelea. Unaona katika mazingira kama hayo, haya yote ni level na katika hatua ambazo kutokana na zile elimu huwa tayari matunda yake na manufaa yake yanatokana na elimu. Sasa katika kwa ujumla haya ni katika nyanja ambazo tunaweza tukajikita kugusia baadhi ya vipengele katika manufaa katika hali kama hiyo. Labda tuanze katika hatua ya mwanzo katika miongoni mwa nyanja ya manufaa ya elimu, ambayo hili linaweza likaja katika kwa hatua zote. Inaweza kuwa kwa mtu binafsi, lakini hali kadhalika kwa jamii, lakini hata kitaifa na kimataifa. Katika matunda haya au hili nitakalolizungumzia ni jambo mushtarak, nalo ni mahwul jahli. Hili ni jambo kubwa sana na ndio lengo kubwa sana la kuja la kuamrishwa tusome, na kama mada zilizotangulia kueleza umuhimu wa elimu vile vile na kwa nini tumeamrishwa tutafute elimu. Kwa hiyo suala zima la kufuta ujinga, hili ni jambo ambalo tunalitanguliza. Hayo maendeleo yote na kila kitu tunapozungumza manufaa, la mwanzo kabisa natanguliza kwamba mtu anaposoma lengo lake, madhumuni yake, nini anatarajia, matarajio yake, nini mafanikio anayotarajia, kwanza kufuta ujinga. Sasa na hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu na kutokana na hili ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha kuweza, lazima ni wajibu kutafuta elimu. Ikaja ile talabu ilmu faridhatu ala kulli muslim, kutafuta elimu ni suala lazima katika kwa kila Muislamu. Kwa hiyo kufuta ujinga hili ambalo linatangulia, na hapa kuna kuja kitu kingine ambacho automatic unapofuta ujinga, kwa maana nyingine inakuwa vipi? Wewe tayari mtaalamu, umepata elimu.
Umepata elimu.
Sasa unapopata elimu unakuwa tayari mtaalamu. Sasa jambo kama hili ukiangalia manufaa yake makubwa, unapokuwa mtaalamu fadhila zake au tunazungumzia kwa maana faida zake ni kubwa sana na manufaa yake ni makubwa sana.
Katika haya kwanza, unajua tukiangalia katika matunda haya faida, unapokuwa wewe ni mtaalamu wa ilmu, kwanza mahusiano yako wewe na Mungu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba yanakuwa ni mahusiano sahihi na utekelezaji wako, kwa sababu sisi duniani tunafahamu kwamba Allah Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba sikumuumba jini wala binadamu, viumbe hawa wameumbwa ili kwa ajili ya kuja kufanya nini?
Liyabudun,
Kutekeleza ibada, kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala.
kumwabudu
Walakin sual, kaifa ta'budu Allah duna an ta'rifa, vipi utamwabudu Mwenyezi Mungu bila kumtambua, bila ya kumjua? Kwa hiyo kisharia moja kwa moja haikubaliki hivyo, kwa maana hata kufanya ibada, lakini si ibada kitaratibu, jambo lolote kutanguliza ujinga kwamba unafanya bila kulijua, basi hilo limekatazwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laisa laka bihi ilmun, wala takfu, usije ukalifuata ukafuata na ukafanya jambo ambalo ukafuatilia jambo ambalo kwamba laisa laka bihi ilmu.
ilmu.
Kwa sababu gani? Inna sam'a walbasara walfuadu kullun ulaika anhu mas'ula, kana anhu mas'ula, kwamba inna wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usije ukafuata na ukafanya jambo ambalo huna taaluma nalo, kwa sababu hakika as-sam'a, masikio yako, lakini walbasar na uoni, walfuada, vyote hivi vinakuwa vitaulizwa siku ya Kiyama, nini vinafanya namna gani. Kwa hiyo utakuta hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza kwamba kuyafanya majambo bila nini? Bila ya elimu. Kwa hiyo hata unapofanya ibada zako moja kwa moja ufanye kwa ajili ya elimu iwe inakuongoza. Na nini faida utakapokuwa tayari unafanya mambo yako ukaiweka mbele ya ilmu? Hapo kinachozingatiwa ni mafanikio, ni maendeleo, lakini pia unaweka uhusiano wako mzuri, na mafanikio haya unayajenga hapa duniani na kesho akhera, kama anavyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Angalia, kwa hiyo pia utakuta hapa katika matunda ya elimu kwamba mahusiano yako wewe na Mola wako, lakini hata namna ya kuishi na watu hapa duniani, mzunguruko wako, lakini ukawa tayari wewe ni mtu mtaalamu, unakwenda kiilmu, basi unajijengea mazingira mazuri ya kupata mafanikio makubwa, kwa sababu tunajenga elimu, mafanikio haya makubwa zaidi, mtu kupata mafanikio na mafanikio hapa duniani, lakini kubwa zaidi hapa duniani mahala pa kupita huko akhera. Sasa hii ni ishara ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria kwamba man salaka tariqan, atakayepita tena kasema neno tariqan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nini maana tariqan? Maana njia yoyote ile, jambo lolote, si lazima kwamba tuseme mpaka kuswali tu au kufunga. Hapana, njia yoyote. Hata mimi ninafanya kazi, nimeajiriwa pahala, lakini katika ajira yangu ikawa tayari taaluma mimi inaniongoza kufuata maadili ya kazi yanavyoongoza na masharti na mikataba ambayo nimewekewa, ambayo iko katika utaratibu mzuri tayari, siendi kinyume na hivyo, basi tayari njia hiyo nafanya. Lakini mimi ninafanya biashara zangu nafuata sheria za Kiislamu, kuchunga mambo ya halali katika kuuza na vile vile kununua, naona mambo ya mizani, kupima, yote haya, kila kitu yani tarika, jambo lolote Mtume anazungumzia jinsi alivyokuwa hapa, kaeka uwazi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, lakini katika njia yake ile akawa yeye ameshikamana na elimu inamwongoza, ndio elimu anaifanya kazi, kwa maana elimu ndio dira yake ambayo anayofuata.
Mizani, mambo ya mizani, yaltamisu fihi
Basi sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu atamwepisishia yeye njia ya kuelekea wapi?
ila aljanna.
Peponi kabisa. Hapa nitakangusie katika suala hili tunapozungumzia, kuna kitu ambacho kinachokuja hapa baada ya kwamba tumesema ilmu inakupa dira, na katika faida yake matunda mengine kupatikana dira hii ya ilmu, kwa sababu tumesema unafuta ujinga, kwa sababu ujinga athari yake inaleta kitu gani?
Naam,
Manake una kiza, na kiza kinakuwa kinaleta nini? Uharibifu, uharibifu.
uharibifu.
Na ndio maana hata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akazungumza kitu muhimu sana kwamba idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir saa.
Salatu wassalam. Fantadhiru saa
Kwamba kwa sababu tunapozungumzia swala la elimu, elimu manake kwa lugha nyingine tunasema ni amana. Mtu anapoisoma hii elimu ni amana, na kwa kuwa ni amana, basi amana ile mtu anataka vipi airejeshe kwa wanaohusika. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa addul amanati ila ahliha, kwa maana nazirejesheni amana kwa watu wake.
ila ahliha.
Kwa hiyo na suala la elimu, unapokuwa nalo elimu ile ni amana. Sasa kutokuwa na elimu, basi kasoro zake na athari zake, kwa maana utafanya vitu sivyo, utafanya vitu vipi sivyo. Kwa hiyo katika hivyo, mathalan Hapa Bwana Mtume, hadithi hii tuangalie sana, kwa sababu inapatikana katika matunda ya elimu hapa, kwa maana ile elimu tuwe tunaifanyia kazi, kwa maana kwa kile ulichokisoma vile vile usiwe nini unakibania, kwa maana ukifanyie kazi kama kazi yako, basi ufanye kazi vizuri.
Sallallahu alaihi
Kwa maana tunatarajia hapa katika matunda ya elimu, mtu anapokuwa mtaalamu, halafu ule utaalamu wake aufanyie kazi ili ulete manufaa. Tayari utaalamu wake vipi ulete manufaa? Katika manufaa gani hayo? Manufaa katika kufanya kazi vizuri vile ambavyo inavyostahiki. Hii ni katika jambo jingine muhimu sana, nalo kwamba vipi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu al-abda, inna Allaha yuhibbu idha amila amalan ahadukum an yutqinahu, kwamba hakika Mwenyezi, inna Allaha yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda idha amila abdan amalahu, kwamba mja anapofanya ile amali yote anapofanya basi an yutqinahu, aifanye vipi?
sallallahu alaihi wasallam. Ayutkinahu,
Aifanye kwa ufanisi,
ikawa expert
kwa utaalamu. Sasa hapa utakuta pata kitu muhimu, inaweza kuwa mtu tayari mtaalamu, lakini sasa hapa tuna hii hadithi inatuashiria kwamba utekelezaji vizuri wa majukumu, kwamba wewe mathalan, alhamdulillah, leo umeshasoma vizuri, umeajiriwa pahala fulani kama sehemu fulani kutokana na elimu yako, na hapa pia kuzingatia vile vile kwa maana zile kitu takhasus specialization, katika kila mmoja anapohusika anapowekwa pale, basi tutarajie sisi tutapata maendeleo makubwa sana na tutapata mafanikio makubwa sana kabisa katika nini? Katika shughuli zetu na majukumu yetu na katika utekelezaji wetu. Sasa hapa mtu anachotakikana, hii hadithi inaashiriwa mtu afanye ufanisi, awe mtekelezaji mzuri wa ile amali, asiwe ndani yake mbabaishaji, lakini asiwe anafanya kazi labda kimazoea tu, khalas anaenda kazini kwa kuanzia saa 1:30 mpaka 9:30, khalas kafika tunakaa ofisini, hatekeleze majukumu yake, atakuwa bado amana hajaitekeleza, kwa sababu lile ni jukumu kabisa kapewa na alitekeleza kwa mujibu wa kisheria.
hajatekeleza.
Lakini si hivyo tu, akiwa tayari labda ile kazi yake, labda ilmu yake, kwa kazi yake anafanya kama ni kitu ambacho kwamba cha kujipatia kipato, sio ambacho cha kisheria, wenye haki yao tu kuwapatia hawapatii. Mfano ikawa ndani yake inatumika rushwa, labda mpaka apate chochote ndio mtu atekeleze haki yake au atekeleze wajibu wake ambao unamlazimu kazini, mfano au sehemu husika, lakini kwamba kwa mazingira fulani afanyiwe tu pesa atamtekelezea. Kama mtu hajamtekelezea basi tayari analazalaza. Kwa hiyo haya ni masala ambayo kwamba katika Uislamu utakuta katika utekelezaji wa amana unakuwa hii ni khiana, hajatekeleza mtu amana inavyotakikana katika suala kama hili na athari zake mbaya. Ndio anasema Bwana Mtume, idha usnida al-amru ila ghairi ahliha, ila ghairi ahlihi fantadhir saa, itakapotegemezwa jambo kwa maana wakapewa dhamana, mfano wale watu wasiohusika kwa nafasi yake, kitaalamu tu si mtaalamu, yani haiwezekani hata katika kimantiki, kiakili kawaida.
Fantadhiru saa,
Leo mtu yeye mfano ni mtu mwalimu tayari professional yake ni mwalimu, halafu leo umpelekee kwamba mtu mgonjwa wapo amtibu afanye upasuaji nini hapa, fantadhir saa, huu unatarajia kitu gani?
maharibiko
Maharibiko hapa. Saa haina maana kwamba lazima kiyama, kwa maana watu kiyama lije parapanda hivi tufe sote. Hapa saa kwa maana hapa nakusudia maharibiko na uharibifu utatokezea.
utatokezea.
Sasa hapa pia unakuja, ndio maana mashallah tushukuru sana katika system na taratibu hili wameliona viongozi wetu. Utakuta ndio maana hizi kuna hizi wizara, utakuta kuna wizara ya elimu, kwa hiyo wanahusika pale masuala ya elimu, watu wataalamu wa elimu wanapelekwa.
Sawa sawa, inahusiana na mambo maalum ya elimu.
Kuna wizara labda tuseme mambo ya uchumi, basi watu wataalamu wa uchumi wanapelekwa. Kuna wizara ya afya, madaktari wanaosoma mambo ya afya. Sasa hili ndio tukuonesha ili matengenezo, vipi jamii, vipi nchi, vipi taifa tutaweza kupata vipi mafanikio makubwa. Kwa hiyo haya ni katika manufaa na matunda makubwa al-itqanu fil amal. Kwa maana tukifanya ule ujuzi wetu, utaalamu wetu, basi tuwe ni watekelezaji wazuri katika hizi amali zetu. Hizi ni katika miongoni mwa matunda ya ilmu.
Mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia matunda ya elimu. Shekhe Ali Muombwa Hassan kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ameanza kwa kutueleza faida ya kwanza ya elimu katika jamii ni kufutwa kwa ujinga. Ujinga wa aina zote unafutwa, na ametoa hadithi nyingi hapa zinazohusiana na swala hilo, ikiwemo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwamba mtu Mwenyezi Mungu anapenda mtu akiwa anafanya jambo kuwa mweledi wa lile jambo, manake ayutkinahu, kulifanya kwa vizuri, kwa weledi na kwa kuwa na elimu nalo, si kuondosha njiani tu akawa yeye anafanya mambo kwa kuondosha njiani. Hii ni katika faida ambayo Sheikh Ali hapa ametugusia, na hii amesema inagusa katika nyanja zote, katika nyanja za mtu mmoja mmoja, katika nyanja ya jamii, pamoja katika nyanja ya Taifa na mataifa kwa ujumla, kwa sababu elimu faida yake inasambaa, habaki nayo tu yule ambaye anayo ile elimu, lakini inakwenda kwa jamii, kwa nchi pamoja na mataifa mengine. Shiali, hii ni katika faida ya kwanza. Je, kuna faida nyingine yoyote ambayo ama matunda mengine yoyote ambayo yanapatikana kutokana na swala zima la elimu?
Naam, kama nilivyozungumza awali, faida zipo nyingi, na katika faida nyingine ambazo kubwa kabisa suala la elimu inayopatikana kwamba hii ilmu inakuwa ni urithi tayari, kwamba elimu inakuwa ni urithi. Na tunapozungumza suala la elimu urithi, kwa maana ni suala la kurithishana, kwa maana mtu unapokea, kwa sababu asili ya neno urithi manake ni ile ambayo kwamba kitu kilichoachwa na mwenzako. Tumefahamiana vizuri eh? Na faida yake kubwa inarejea kwa maana urithi huu unapokuja hapa, urithi ambao tukiangalia kwa misingi ya kidini, labda tukiangalia hata katika misingi katika hali ya kikawaida, manake mtu sisi tunasoma, walimu wametufundisha.
Naam. Naam.
Baada ya elimu ile kufundishwa, sisi tumepata utaalamu, halafu tunautumia katika maisha yetu nyanja mbalimbali za kimaisha.
Naam.
Lakini asili tunaporejea sisi katika mafundisho labda ya dini ya Kiislamu, tukiangalia hili, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kaliweka bayana, akasema kwamba katika hadithi yake kwamba innal ulamaa warathatul anbiya, hakika wanavyuoni kwa maana wataalamu wa elimu hawa ndio warithi wa mitume, kwa sababu kazi ya mitume aliokuja nayo alayhi salatu wasalam kuja kufundisha maadili mazuri kama ye Bwana Mtume anasema innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba mimi nimetumwa kuja kufikisha dawa huku na kulingania, lakini kufikisha maadili mazuri, tabia nzuri, maadili mema.
Alayhi salatu wassalam. Warathatul anbiya sallallahu alaihi wasallam liutammima makarima
Kwa hiyo hata wewe unaposoma ile taaluma ukawa tayari mwanachuoni ukana ilmu mzuri, basi ufahamu kwanza nafasi yako hii. Hapa inakuja hadhi ya mwalimu na hadhi ya mtaalamu. Mwalimu ana heshima kubwa sana, kwa maana wewe unachokichukua umechukua urithi, urithi wenyewe tena sasa urithi wa mitume umechukua. Akatoa sababu Bwana Mtume akasema inna ulama warathatul anbiya wa inna al-anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa naona kwamba hakika ya mitume hawajarithisha katika mali zao, labda kwamba labda dinari au
bilmali dinar mali au dirham
dirham. Kwa hiyo kifupi tuseme mali. Wao hawajaacha urithi wa mali kwamba mali warithiwe na hivi lakini hakika wamerithisha nini?
wa mali
Ilmu. Akasema Bwana Mtume sasa, yule ambaye atakayepata elimu faqad basi akhadha bihadhin wafir, huyu amepata fungu kubwa. Na katika hili kufanyia kazi hadithi hii, maelezo haya, mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anatembea sokoni.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Alipita sokoni akaona masahaba wenzake wameshughulika shughulika na biashara, kuuza na kununua, nafanya harakati zao za biashara.
na kununua
Basi akanadi akawatangaza, jamani, nyinyi mmekaa hapa, kwani nendeni msikitini kule kuna urithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unagaiwa, nyinyi mnakaa tu hapa mnapoteza muda, mnafanya biashara zenu.
sallallahu alaihi wasallam,
Masahaba kusikia vile, kila mmoja akawa na shauku kubwa kwamba kupata urithi, anafikiria akienda kule labda atapata kilemba cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au atapata labda tuseme kule atapata kiatu, atapata chochote kile katika labda cha urithi kilichoachwa, kwa sababu tarika ile mali ambayo imeachwa.
kwenda kuchukua mali kilichoachwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo watu wakatoka haraka haraka wakakimbilia msikitini. Kufika msikitini kuangalia, wanaona tu pale hakuna chochote, kuna halakati, watu wanasomeshana darasa, kuna wanaoswali sasa kufika tamaa zao wataona labda kuna mali zinagaiwa, vitu kadha kadha hivi, kanzu ya mtume au hiki na kile. Basi wakakasirika na wakarejea kwa Abu Huraira, akamwambia Abu Huraira, kitu gani unatuambia wewe? Umetuambia kwani nini? Nyie mmeenda msikitini? Sasa ndio tumekwenda msikitini. Haya, mmekuta nini? Tumekuta watu wanaswali. Hatujaona kwamba kuna gaiwa mali kule. Lakini tumeona watu wanaswali. Akasema nyinyi chengine hakuna mchoona, hamjaona chochote. Tumekuta watu wanaswali. Kuna wengine yatadhakaruna alquran, wanasoma Qurani, Qur'an, wanasomeshana Qurani.
Wanafanya adhkari, wanasoma Qur'ani.
Kuna wengine vile vile yataallamuna alhalala walharam, wanajifundisha mambo ya halali na haram. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani Saidina Abu Huraira yule akawaambia, fadhaka, huo basi ndio urithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume hajarithiwa dinari na nini, lakini hiyo elimu ambayo inasomeshwa hapo, hizo mafundisho ya swala haya ndiyo aliyokuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam.
Sallallahu alaihi
Kwa hiyo hapa kaifasiri kivitendo hasa Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu, Kwa hiyo na sisi, mtu anapokuwa mwanachuoni, anapokuwa moja kwa moja anapata ile ilmu, basi afahamu kwamba amepata urithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni katika jambo zuri kabisa la kurithi. Kwa hiyo jambo la kuchunga, lazima tuchunge maadili na yale mafundisho ambayo kwamba kaja nayo Bwana Mtume alaihi salatu wassalam. Hiyo ni katika vile vile miongoni mwa matunda ya ilmu kabisa.
Mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira na mada yetu ya leo ni matunda ya elimu. Sheikh Ali amezungumzia kuhusiana na matunda haya ya elimu, ametaja katika swala jingine hapa ni ufundishaji wa tabia njema. Hizi tabia njema ambazo zinatakiwa ziwepo kwenye jamii, msingi wake zinatokana na mafundisho ya elimu ambazo tunapewa, na ametaja kwamba hii kazi ya ualimu ama kufundisha hii asili yake ni kazi za mitume hizi, ambapo amesema hawarithiwi mitume mali wala dirham wala fedha wala vitu vingine, isipokuwa urithi wao wanachorithiwa ni elimu. Na elimu hii ipo kwa wanazuoni. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kuwaheshimu wanachuoni wetu, wasomi wetu, walimu wetu na wote wale ambao wanatufundisha mema katika jamii yetu. Sheikh Ali, tuendelee katika faida nyingine za elimu katika jamii.
Asante sana. Katika faida nyingine kubwa vile vile ya ilmu, tunazungumzia kwamba ilmu ni nyanja miongoni mwa nyanja za uwekezaji.
Naam.
Tayari ni nyanja katika nyanja za uwekezaji.
Naam.
Na kawaida mtu anapofanya kitu anatarajia mbele apate manufaa.
Naam.
Sasa elimu matunda yake uwekezaji, tena unaanza kuwekeza hapa duniani mpaka uwekezaji wake unakwenda mbele mbali zaidi mpaka wapi? Akhera.
Naam.
Sawa, tayari uwekezaji wa duniani hapa kila mmoja tunafahamu, kwa sababu tayari wewe ushasoma leo mathalan. Kabla hapo sisi mathalan tulikuwa hatujaajiriwa, lakini kitendo cha kusoma na kupata elimu, ushapata elimu yako, ushapata cheti chako leo tayari, kama una diploma au kama una degree au kama una master au kama una PhD, tayari unapata nini? Unaajiriwa, tuseme umeajiriwa.
Unapata sababu ya kuajiriwa.
Kwa hiyo sababu ya kuajiriwa, ukishapata kwa ajira ile, bila shaka pale kuna manufaa ambayo utakuwa tayari unayapata ili kwa ajili ya kutengeneza maisha yako, yale mahitaji yako ya lazima katika maisha yako, namna ya kuishi bora na kuishi vizuri kwa vizuri hapa duniani katika maisha yako ya kawaida, basi inakuwa hii ni sababu vile vile ya kutengeneza maisha yako. Lakini katika hili, huo uwekezaji wa kidunia tunazungumza tu katika hali ya kawaida ambayo inaingia kwa vile kwa mtu binafsi, lakini kwa jamii vile vile, hali kadhalika pia inakuja swala hili hata katika kitaifa, ndio hivyo zinatolewa ajira mbalimbali kama kwa njia ya taifa vile, kwa njia ya serikali, kwa njia ya nchi.
Naam.
Kwa utakuta alhamdulillah, haya ni matunda makubwa sana kwa wale ambao kwamba wenye kutafuta ilmu au wenye ilmu wanapata fursa kama hizi. Kwa hiyo ni fursa nzuri vile vile ya kuweza kuwekeza katika kutengeneza maisha yako, namna gani ya kuishi vizuri na kuishi bora katika maisha ya dunia. Lakini hili haliishii hapa, na kwenda mpaka akhera. Kwa ilmu inakuwa ni njia moja ya kuwekeza ambapo manufaa yake utakuja kuyapata siku hiyo, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim.
Qalbin salim.
Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu, kwamba binadamu anapofariki basi amali zake zote zinafanya nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Inqata
Zinakatika automatic, zina sita.
Zinakatika, zina sita,
Huwezi, kwa sababu wewe ulipokuwa uko hai unaswali, unafunga, unafanya kazi, unafanya mambo mbalimbali, lakini haya yote ulikuwa ukiyafanya wakati roho inafanya kazi, uhai, na uhai unatokana na roho yako.
uko hai.
Lakini leo roho tayari imeshatolewa, kwa hiyo hapana tena uhai. Kwa hiyo kitendo cha kukatika amali zile, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akavua illa min thalath, isipokuwa amali illa min thalatha, amali za aina tatu bado manufaa yake ile uwekezaji. Ushakufa wewe, lakini bado matunda utayapata, yale matunda tunayosema thamarati, manufaa yako utakuwa tayari unayapata, hali yako tayari wewe ushakufa. Akasema katika hilo, akasema kwanza sadaqatun jariya, kwa maana mtu ametoa sadaka yake na sadaka ile kama manufaa yake yanaendelea. Amejenga kisima, mashallah, amekufa, lakini watu tayari wanatumia maji yale, wanapata huduma ya maji. Lakini vile vile amejenga madrasa au amejenga msikiti au vile vile manufaa hospitali na manufaa mengineyo katika barabara ametengeneza na mengi katika manufaa ya kijamii. Sasa haya hata yeye baada ya kufa, lakini manufaa yake ananufaika nayo.
Na mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea kuangalia uwekezaji huu wa elimu katika faida ambazo mtu anazipata baada ya kufa, kwa maana baada ya maisha haya ambayo tunaishi duniani.
Lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi.
Kituo cha habari katika elimu kilichopo KWARARA kinawatangazia wananchi wote, taasisi na kampuni kuwa inakodisha ukumbi kwa ajili ya mikutano, warsha, midahalo, makongamano, harusi na sherehe za aina zote. Ukumbi upo KWARARA ndani ya kituo cha habari katika elimu KEMEC. Ukumbi una uwezo wa kuchukua watu 150 hadi 200. Huduma ya maegesho ya gari zaidi ya 25 ipo. Huduma ya internet yani wifi inapatikana bure. Pia ulinzi wa uhakika wa watu na mali zao upo.
Ndege we kamkamia. E mwana.
Kwa mawasiliano zaidi piga nambari 0779 91 57 34 au 0777 42 32 90. Tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Karibu mpenzi mtazamaji wa EZTV, tulikuwa na mapumziko mafupi. Kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo tunazungumzia kuhusiana na matunda ya elimu. Tulikuwa tumefikia katika nukta ya matunda ya elimu yanayohusiana na baada ya mtu kufariki. Elimu inamsaidia mtu, uwekezaji huu unamsaidia hata baada ya yeye kufariki. Sheikh, tuendelee tulipokuwa tumefika.
Asante sana ndugu mtangazaji na wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Tunaendelea, tumetaja katika matunda ya elimu kwa maana ni kuwekeza, na uwekezaji huu katika awamu ya kwanza duniani tumeona manufaa yake, lakini aina ya pili uwekezaji ambao ndio mkubwa zaidi, manufaa hayo tunatarajia kwa ajili ya akhera, maisha ya baadaye. Na tukazungumzia ile hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ambayo inasema idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalatha, kwa maana mwanadamu anapofariki amali zake zote zinakatika isipokuwa amali za aina tatu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na akazungumza kwanza sadaqatun jariya, tukaitolea maelezo kwa ufupi. Halafu ya pili ambayo ndio mnasaba wetu hapa, wal ilmu yuntafa'u bih, na ile elimu ambayo yenye manufaa. Hapa inazungumzwa elimu yenye manufaa, inaweza kuwa elimu hiyo ya kisheria kwa maana ya mambo ya tohara, mambo ya swala, fiqhi, hadithi, lakini hata masala yetu katika maendeleo ya kimadu ya duniani humu, masala taaluma mbalimbali, mambo ya labda jiography, mambo ya science na mengineyo, ambazo hizi wataalamu hasa na elimu hakuna dunia na akhera.
Ya dini.
Wengine wanasema zote zinasoma elimu, usome kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu haya maisha tunayoishi sisi, manake tunapozungumza Uislamu manake ni tunazungumza ule mwenendo mzima wa maisha ambao mtu mfumo mzima maisha unaoishi kuanzia asubuhi mpaka unapolala masaa 24 yote unatakana uishi kidini Kiislamu, kwa hata kazi zako, shughuli zako, mambo ya kisayansi yote.
Naam.
Kwa hiyo yote ni katika masuala ya elimu. Tukisema elimu hapa mtu asifikirie hapa kuswali na kufunga tu, Yaani haya maisha yote ndio hata Bwana Mtume alivyoambiwa na ishasemwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa ajili ya Mola wako tu.
Kalladhi khalaq.
Hii elimu yako unayoifanya basi iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uwe mambo ya sayansi, uwe mambo unasoma mambo ya biology, unasoma mambo ya utaalamu, kila aina ya elimu inaingia hapa. Sasa wa ilmun yuntafa'u bi, ile elimu ambayo yenye manufaa ya aina yote, basi ujue utaweza kuja kunufaika nayo kwa manufaa ya ile elimu, kwa sababu watakaosoma wale wakiifanyia kazi na watakapoiendeleza, basi una malipo, kwani Bwana Mtume anasema alayhi salatu wassalam, addalu ala khairin kafailihi, yule anayejulisha jambo la kheri basi akiwa analifanya na unalipwa kama vile atakayekuja kulifanya.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Kafa.
Kwa hiyo na elimu ushatoa wewe wanafunzi, umeandika vitabu, watu wanavisoma, wanafanyia kazi, basi na wewe una malipo yako. Halafu na mwisho akazungumzia waladun salih yad'u lahu, vile vile mtoto mwema ambaye mwenye kumwombea katika dua, mzee wake akimwombea, basi pia malipo naye ananufaika na ilmu ile na dua ile inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira na mada yetu ya leo ni matunda ya elimu. Tumetoka kumsikia shekhe akitufafanulia kuhusiana na faida za elimu baada ya mtu kufariki. Hii ni moja kati ya sadaka zenye kuendelea na inamsaidia mtu akisha kufa, lakini bado itakuwa inaendelea kumsaidia. Shekhe, kuna faida nyingine baada ya hii katika matunda ya elimu?
Naam, kama tulivyozungumza, faida zipo nyingi tu katika matunda ya ilmu, na tunapozungumza jingine kubwa zaidi katika matunda labda yanarejea katika jamii kuweza kufaidika, kuweza kupata huduma nzuri, tayari jamii kuweza kupata huduma nzuri.
Naam.
Na vile vile katika huduma nzuri hapa tuangalie mfano mzuri tu katika kile kisa cha Mtume Yusuf alayhi salatu wassalam.
Alayhi wassalam.
Tayari baada ya yule mfalme kuota ndoto kwamba kuona wale ng'ombe saba wale ambao wembamba wale wamekonda kabisa, tunasema waliokonda wale wanawala vipi?
Wamekonda.
Ng'ombe saba, wengine walikuwa wanene wamenenepa kabisa, lakini ng'ombe mzima mzima ana mezo kabisa.
Ng'ombe wanene,
Badala ilikuwa iwe kinyume chake kwa maana wale ng'ombe wanene ndio wamezi wepi wale walokonda, lakini sasa dhaifu wale.
walikuwa wadhaifu,
Lakini sasa yeye akaona wameza wale wembamba wanameza wanene, halafu akaona vile mashuke vile vile saba vile vile ambayo kwamba yamenawiri yako vizuri kabisa, na mengine yamekonda yashakauka kauka na nini vile vile yameweza katika kuingizwa kumeweza katika hali kama hiyo. Sasa ile ndoto ikamshughulisha sana yule mfalme wa Misri kule. Baada ya hapo akajaribu kuwaeleza wale watu wake wa karibu, wataalamu wale ambao kwamba wa mambo kama haya, wale wachawi na wataalamu wa mambo masala ya watabibu, naweza tukazungumzia katika hali zote hizo, lakini wakashindwa kufasiri ndoto ile.
watabiri.
Lakini baadaye mwisho kabisa Nabiyullahi Yusuf alayhi salatu wassalam akaifasiri katika mazingira kama ile ndoto ile, na baada ya kutoa tafsiri yake kwamba itakuja miaka 7 ambayo kwamba watu watalima vizuri, watanini, watatumia, lakini baada ya hapo itakuja miaka 7 watu watapata kwa ya shida kabisa na matatizo, na itakuwa ukame utaenda ndani yake.
Yusuf alayhi salam,
Kwa hiyo akatoa taaluma yake sasa katika tafsiri ya ndoto akatoa kwa maana miaka 7 ile ambayo watu watalima vizuri, basi waweze kutumia kile walichovuna, lakini pia waweke nini? Waweke akiba kwa miaka 7 mengineyo ambayo kwamba itakayokuja itakuwa katika ya njaa na ukame, ili waweze kunufaika nayo. Lakini baada hapo nakuja katika suala hili la kielimu hapa, tuangalie kwa kuwa kazi lile linahitaji kitu gani?
Elimu
Utaalamu na usimamizi. Kwa hiyo hakuliachia bali kutoa tafsiri ya ndoto, ule utaalamu wake akataka nini? Akataka yeye kwamba vipi alisimamie, alifanye.
alifanye
Kwa hiyo moja kwa moja akamwambia inni hafidhun alim, nataka hii unipe nafasi hii kwa sababu mimi ni kwanza hafidhu, ni mtu ambaye kwa nitahifadhi vizuri, tena alimu, mtaalamu.
toa mahesabu
Hii masala ya mahesabu, masala ya uchumi, mimi mtu wa uchumi kweli.
nzuri,
Sasa hapa alikuwa anaangalia dola, serikali namna gani kuisaidia uchumi, kuweka uchumi gani ambao utaleta maendeleo, utaiokoa nchi na janga la njaa. Unaona? Kwa hiyo sasa katika ile kweli akawekwa katika hazina pale nini, kwa hiyo akawekwa katika hazina, na baada ya hapo akaisimamia vizuri, ikapatikana maendeleo makubwa kabisa katika suala kama hili. Kwa hiyo huu ni kama ni mfano. Kwa hiyo hapa inakuja pale nilipogusia mwanzo, kwa maana zile kuchunga ule utaalamu, watu wataalamu wawekwe katika sekta ambazo zinazohusika, basi na katika pale na wale wataalamu wakifanya vizuri, ile itikadi ikipatikana, tunachotarajia hapo ni kwa jamii matunda, mafanikio makubwa sana na maendeleo makubwa mwisho yanapatikana katika taifa zetu.
ni mafanikio.
Huduma za afya zitakuwa nzuri vile vile, lakini huduma vile vile za elimu zitakuwa vizuri vile vile, huduma za jamii kwa ujumla itakuwa alhamdulillah, tunakwenda vizuri kabisa. Naam.
Mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani ni Jabal Hira, na leo mada yetu tunazungumzia kuhusiana na matunda ya elimu. Shekhe ametoka kutuambia kuhusiana na faida hii ama matunda haya ya elimu katika jamii nzima, kwamba jamii ikiwa na wataalamu ambao wamesoma vizuri na wakawa wanatumia elimu yao katika kuisaidia jamii, basi jamii itaondokana na matatizo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na masuala mengine yote ambayo yanaizunguka jamii. Tumalizie kipindi chetu Sheikh Ali kwa kutoa wito ama nasaha za jumla sasa kwa jamii nzima na wanafunzi hasa ambao wanatuangalia sasa hivi kuhusiana na matunda haya ya elimu na nini wanapaswa kufanya ili sasa jamii kweli iweze kuyaona haya matunda ya elimu katika jamii yetu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kusema ukweli hii fursa nzuri ya kuweza kuipata, na nasaha zangu hasa hasa kwa vijana, kwa sababu sisi ndio viongozi wa kesho. Vijana na sisi vijana ndio ambao kwamba tunaweza tukasema kwa upande mwingine rasilimali watu ambao kwamba tunatarajia hayo matunda ya baadaye.
Naam.
Kwa hiyo katika mazingira kama haya, kwa wale ambao kwamba hivi sasa tuko katika hatua hii ya kutafuta ilmu, basi tusifanye maskhara, tusipoteze wakati wetu kwa yale mambo ambayo kwamba yasiyokuwa na faida.
Naam.
Najua hivi sasa alhamdulillah, wakati ni kitu thamani sana, na tunaambiwa kwamba na wakati ni neema kubwa sana, kwamba ni neema kubwa, lakini watu hawajui thamani yake.
Naam.
Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema ni'matani maghbunu fihima kathirun minan nas, neema za aina mbili watu wengi wamezisahau, wamepunjwa, hawajui thamani yake.
Zisahau
Maghbunu fihima kathiru minan nas, akasema nini? Asiha wal faragh, kwamba mtu unakuwa kama kijana mashallah, una afya nzuri, uko vizuri kabisa alhamdulillah.
asiha wal faragh,
Halafu nyingine wal faragh, Kwa rika, hasa wale vijana, kwa sababu huna majukumu, una nafasi, uko free time, muda mrefu uko free wewe.
Free time.
Wewe kubwa lako sasa kusimamia suala la taaluma, elimu. Lakini sasa utakuta kijana mathalan anasubiria mpaka siku za mitihani tu basi ndio khalas achukue kitabu chake au afanye revision namna kama hiyo, muda mwingi anapoteza. Na hasa kwa hivi sasa tunazungumzia masala ya utaalamu, mashallah, alhamdulillah, teknolojia imepiga hatua kubwa sana na nzuri, tunafaidika nayo sana, na ndio hapa tunaitumia teknolojia kama hii, lakini kuna wengine wanaitumia vibaya. Hasa kwa vijana, inawezekana tayari anatumia teknolojia kwenda katika masala ambayo hayamhusu, mambo mengi anapoteza wakati, masaa, saa moja, masaa mbili kwenye mitandao, anaingia huku na huku, mitandao ya jamii mbalimbali, na kupoteza kwa maana yake unaingia mule labda kwa mambo ya faida. Kata kukuza kipaji chako cha taaluma na kujiendeleza ni vizuri, na tunafaidika sana kutumia mitandao katika masuala ya kitaaluma, lakini mtu anapoteza kwa mambo yasiyokuwa na faida. Kwa sasa hapo kusema kweli itakuwa mtu atakula hasara na yale malengo yake hayatofikia vizuri na ule ujuzi hatopata vizuri. Kwa hiyo tutumie wakati wetu vizuri kwa ajili ya kuandaa mustakabali wetu, kwa ajili ya kuwekeza baadaye hapa duniani na kesho akhera insha Allahu taala.
Mtazamaji wa EZTV, kipindi hewani kilikuwa ni Jabal Hira, na leo tulizungumzia kuhusiana na matunda ya elimu. Kutokana na muda hatutaweza kuendelea kuwa na wewe kwa sasa, lakini endelea kutazama vipindi vinavyoendelea kutoka hapa EZTV. Leo tutaishia kwa hapa na tukutane tena insha Allah katika kipindi kinachokuja Ijumaa inayofuata. Shekhe Ali, asante sana kwa kuwa nasi leo.
Barakallahu fik.
Waidhika, funguka, elimika.
Kupitia Jabal Hira.
Jabal Hira, ufunuo wa elimu.